Unajua kama haujapata watu wakikulana ndani, haujaona kifungo iko aje. Nataka usipigwe maji, ujitume. Either uchukue bangi uanze kuziuza, na si kila jela utaenda upate simu. Hapana, because me I'm part of the living dead. So unapata sababu, ukipatikana na simu ndani ya jela utaimba haleluya. Lia wanakuta location inachapia tu kamiti hivi. Caught with the traffic officers here. My dear, will you talk to the traffic officers? Alafu nasikia, yes, give them. Habari. Yes, mwanaume. Ni Mr. Ochola. Yes, traffic base commander. Yeah. Madam tumemshika, tumekuta ako na vitu mingi hapa kwa gari na hana permit. Ni kama amebreathe oxygen yenye iko na sumu. Yaani kuna venye oxygen inaweza kuwa na sumu. Sikuwa najua. Paying by Dr. Batambuze, he need 1,822,000.
Hiyo ni around
1 million. Huyo mama akasema, "Ai, no, no, hey." Panic. Panic. Yes. That is Ugandan currency. Oh yeah, oh madam akarudi chini. Oh, Ugandan currency, yeah. So I don't know Kenya currency, how much is that?
Welcome back to Bunyores Finest, home of trending educational stories. And thank you for subscribing. Tuna move poa na story bado zinasonga kabisa. Leo hii bado tunaendelea na story about my life in crime. So leo hii tunaguzia story ambao hao wafungwa wana survive huko ndani. Je, ni tricks gani wanatumia mostly kutumia simu? Unashangaa, oh, kuna vile niliibiwa, unalaumu sio, oh, alikuwa mfungwa ama before ujue unagundua ni mfungwa. Na leo hii bado tuko na Reverend Apostle mwenyewe Bilismas Omalla, bado atatuelezea pale ndani before aokoke. Hiyo ni story ya before aokoke, before mkumbuke hivyo. Before aokoke alikuwa pale ndani. So anatuelezea kabisa vile nini happen. So leo anatupea details by details per details. Sababu the last video alituongelea about ule daktari mwenye Kolodo. So leo hii anatuelezea ujanja yote. Kama umai chapwa hiyo ama kama umai ujipata kwa hiyo situation pia comment hapo useme niliwahi oshwa hivyo hivyo na hivyo. So welcome back, Apostle Omalla.
Thank you so much.
Na mafans wamependa sana stori zako, so azidi pia kuelimisha.
Ah. Asante sana bwana 00 Maya 01 eh? Nashukuru sana pia kwa watazamaji. Kila mara mi hupenda tuanze kwa maombi ili ya kwamba tunapozungumza tusiwe na ile yenye wanasema aliongeza ama alipunguza. Tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu tunapozungumza experience in our lives. Hizo ni vidonda tulizozipitia, tuko wengi. Mi ni mmoja ambapo hiyo ni one of my wound ambapo mpaka saa hizi bado inaniuma. So wacha tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu ishe milele, tunasema ni asante. Uzima huu wewe ndio umetupa. Yule ambaye anatazama Mungu, wewe ndio umempa afya ya macho, umempa afya ya masikio, anaweza kuona, anaweza kusikia. Mfalme, tunajua kwamba pia ako na uwezo wa kuweza kukomendi. Hayo yote anaweza kufanya kwa sababu ya uwezo wako Mungu. Ni neema yako tu inatuweka hai Jehova. Tunapoenda kuzungumzia mambo mengi yaliyopatikana katika maisha nikiwa gerezani, naomba ukafungulie mtazamaji akili na macho, kamfungulie hekima mfalme amani katika maisha yake, aweze kufanya maamuzi kwa njia iliyo bora. Kwa jina la Yesu naomba na hata kuamini, amen. So unaweza nikumbusha hapo mahali ulikuwa umesema?
Nakumbusha tu pale ndani wafungwa kutumia simu. Je, walikuwa wanatumia simu kwa njia gani? Different ways.
Pale ndani nilikuta kwamba wakati nilipokuwa sasa niko mfungwa kabisa, nime face mambo yote. Unajua kama haujapata watu wakikulana ndani, haujaona kifungo iko aje. Sasa lazima ukuwe uliface watu, umepata, umeenda hii kona, umekuta wakifanya hii, Umeenda hii kona umekuta wanavuta bangi, umeenda hii kona unakuta bado masimu ziko, umeenda hii kona unakuta watu wanafanya mambo mingi, ndio unajua kumbe jela ni jehanamu. So pale ndani kuna wizi wa hali mingi, na hii wizi ama hii ukora naweza kuifafanua kama tumaini la mtu ambaye hana tumaini, yaani somebody who doesn't have hope anakuwa na hope in the air. Imagine sijui kama mmepata message kama zenye nilikuwa nasema last time. Tusiendelee kukuwa na Wakenya ambao ni wapumbavu. Uko na simu, uko na pesa, alafu pia zinaibiwa. Unaanza kulia serikali haijafanya nini, serikali haijafanya nini. Mambo mengine pia we mwenyewe unapaswa kufuatilia mafunzo kama haya, maanake mafunzo kama haya utapata kando, isipokuwa tu kwa mtu ambaye amekuwa ndani aka experience such things. Si kila jela inakwachua na si kila jela utaenda upate simu. Hapana, ni jela tu, ama si kila mfungwa mwenye ako na kifungo yake utapata anahusiana na marufuku. The time mimi nilihusiana na marufuku ni ile time ambapo nilikuwa sasa nimefungwa kifo, so nikabebwa nikapelekwa kwa watu wenye wamefungwa kifo, so tukakuwa sisi ni watu wenye tumefungwa vifo, so we have nothing to lose because we have already dead, the living dead. In fact, mi nashukuru Mungu sana because me I'm part of the living dead. So unapata sababu, ukipatikana na simu ndani ya jela utaimba haleluya. Ukipatikana tu na bangi ndani ya jela utaimba Bwana asifiwe. Kama si viboko utapigwa na marungu, utajipata jela ingine. Ukipatikana na simu, yani laini, hey, yani wewe ni mfungwa na uko na laini, upatikane nayo, afande akupate wewe uko na laini. Sasa ni kama upatikane na risasi hapa nje, utatoa bunduki kwa sababu zinaambatana. So pale ndani ukipatikana na laini, lazima utasema simu, manake hiyo laini unaioperate ikiwa kwa simu. So ile viboko yenye utapigwa na marungu na kuwekwa kwa seli yenye iko na maji itafanya utoe simu kama ulikuwa nayo, na kama hukukuwa nayo hiyo laini hata siku ingine utaitaka. So unakuta mtu wamepata pale wamefungwa, kuna mmoja kuna ujanja wa kupata masimu, na hiyo ujanja mi nilikaa sana nikagundua pia kuna maafisa wa polisi wenye pia wanasaidia kwa mambo kama hiyo, sababu unakuta mtu amefungwa kifo. Huyu mtu pale ndani tulikuwa tuna access vitu mingi sana kama marufuku. Kuna ile kupika na mururu, moto haifai kukua kwa cell, moto sababu hakuna kibiriti pale, lakini mfungwa bila kibiriti haimunyimi kupata moto. Sasa mfungwa amefungwa kifo, ana hope, lakini despite that amefungwa kifo pale ndani, anatuma ujumbe kwa hewa, kwa namba, anakaa tu anafikiria 0722 91 27 00, hiyo ni code 01 02 zikiendelea. So unaona amefikisha code ya 0721 22 91 27 54, hiyo ingine itakuwa 55. Akifika 1000 hiyo ingine iende 56 hivyo, alafu watu wanaanza kupiga simu, "Hello, hi madam." Kama ni madam, kama ni mwanaume anakupigia huku nje, anakuambia, "Hello madam," unamwambia, "Yes, how are you?" Unamwambia, "I'm okay. Who am I talking to?" Anakuambia, "You're talking to Richard, eh?" "Oh Richard, where are you?" Anakuambia, "I'm in Nairobi." "Oh, that's good." Madam anamwambia, "I'm in Lodwar. I'm a doctor working there. But in Kenya, I'm looking for a partner that we can live together and have a relationship that can lead to marriage." So Patrick anasema, "I'm here. I'm here." Dokamake, yani ni Mkikuyu Patrick Njuguna amesikia mzungu, amejua hapa kuna kichele. So unakuta umepatana na partner. Partner mwenye umepatana na yeye pale kwa simu ni mfungwa. Unasikia anakuambia kidogo, "I'm a bit busy, we will talk later." Hapo ni kukaba, anakaba hesabu.
Anakaba hesabu, hesabu imeharibika. Akiongea na wewe anakuambia, "Oh, darling, hold on. I'm calling back, okay? Let me serve these people." Na hesabu imefika. Nakumbuka tulikuwa tunakaba kwa hesabu hivi, alafu uko na mteja, mteja wa nguvu, umemuitisha kama 40K, amekutumia pap. Hey, shtuka bwana, wa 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 wa. Hii ilikuwa tu ya mafuta. Unasema hapana, sasa wacha tumwambie imeharibika engine. Piston moja. Piston. Huyu mtu ni mjanja. Huyu mtu ni mtu anajua piston ni shilingi ngapi. So huwezi enda kumwambia piston ya Range Rover ni 18,000. Hiyo atajua unamuibia. So you have to go and search ujue piston ni shilingi ngapi ya Range Rover Sport. Unakuta ni kama 48K hivi. Unamwambia hii piston yenye nauziwa hapa saa hii ni piston ya 56,000 Range Rover Sport German iron. Anatuma. Unaona message kwa M-Pesa, unaona kama hii ni ndoto ninaota ama hadi unatingika hivi. Unamwambia bwana, I've been caught with the traffic officers here. My dear, will you talk to the traffic officers? Alafu nasikia, "Yes, give them." Habari. Yes, mwanaume. Ni Mr. Ochola. Yes, traffic base commander. Yeah. Madam tumemshika, tumekuta ako na vitu mingi hapa kwa gari na hana permit. Yes, ako na dhahabu alikuwa anakuletea. Ako na dhahabu gold bar. In fact tumeimesha, tumeona uzito yake, inafaa ikuwe na permit. So tumemhold, we will take him to court. Yes. So hiyo ukiambiwa anaenda kotini, hiyo ni kipindi. Ni kipindi yenye mfungwa amefungwa, hana mahali pa kuenda, hana mawazo ingine, anakuwazia wewe mwenye uko huko na akili zako timamu, alafu anakuchorea hivyo, alafu wewe unachoreka. So my madam nikimtumia Mr. Officer, tutafanya aje? Yeye ndiye anakuuliza, "Mr. Officer, tutafanya aje?" Unamwambia, "No, you talk to your madam. Already bado tuna gather evidence, tutampeleka mbele." My dear watchers, mtu anatuma hiyo pesa, anasema, "Let me send the money so that you can assist the Africa, the white lady," na kumbe unaibiwa. Anakufikisha kwa bank, people know hapa kwa bank naenda kupata pesa, anakuitisha account number, unampea somebody you've never met, somebody you've never seen, eh? Na tunakwambia hujawahi ona Mungu, hujawahi ona Yesu. Yesu alikufia kwa dhambi zako ubadilike. Hutaki kusikia, lakini ukiambiwa kuna mzungu mahali, mtu anakuongelesha tu, unasikia sauti anakuambia, Oh, I love you so much darling, whatever," nampe. So that was the only way we used to survive in condemn, kwa sababu huendi nje, pale ndani unalalia pande ya left, unalala unalala, unageuka pande hii, hakuna kitu una watch, yani there's totally, yani you are doing nothing. Unajua mahali kifungo inakuanga ngumu kabisa ni mahali penye wewe mfungwa haufanyi chochote, wewe umefungiwa kwa nyumba, unaletewa kachakula kako pale, umewekewa ndoo yako ya kinyesi na mkojo pale, alafu hiyo jua unapimiwa. So unakuta you have to accept, kwa sababu hakuna mwenye alikutuma wewe ndio ufanye makosa ya kunyongwa. Wewe ndio ulikuwa na courage, ukaenda ukafanya makosa ya robbery with violence, ukafanya murder, ukafika pale. Sasa unaanza kupatana na hali halisi ya kifungo. Ndio tunasema mtu mwenye amefungwa life ni tofauti sana na mtu mwenye amefungwa condemn, because condemn huwezi fanya anything. Condemn you will do nothing. Utakaa pale unaletewa chakula, unaletewa nini, wanasema tu mtu mmoja atoke na ndoo, mmoja anatoka na ndoo, mwenye anafaa aoshe hiyo ndoo inaitwa Cairo.
Anaenda anamwaga pale hiyo mkojo, anapitisha, alafu analeta pale. So nyinyi pale mko pale, kama mko wachache, kama mko wengi kwa ile seli mnafinyana tu hivyo. So we had to cooperate and be one thing, that usitoe siri ya nyumba yenye mnakaa ndani, kwa sababu watu wanauza bangi, watu wanauza viraiko, watu wanauza tusimu pale ndani, wengine wanakwachua. So mimi niliingia kwa upande wa kukwachua sana sana, naweza nikasema hivyo manake nilivyookoka sijakuwa mtu wa kupenda kusema uongo. Niliingia kwa upande wa kukwachua kwanza, manake hali ilikuwa mbaya. Mamangu mzazi anitembelei, babangu mzazi ameenda, ndugu zangu wako mahame. Manake Biblia inasema kwamba wanaokujua wote nitawatia gizani, yaani hawatakuwa wanakukumbuka. Anywhere that you can get help haitakuwa accessed, so that I may know my helper is coming from God. But wapi unaanza kukimbilia hizi za karibu. Mimi nikaanza kukwachua, ndio nikajua kumbe kuna kukwachua design yenye ni ya mzungu, hiyo inaitwa foreigner. Unapatana na hiyo message, sitaki kurudia, nataka kwenda kwa ingine. Alafu sasa kuna ingine ya Equity. Equity unapigiwa hiyo hiyo tu, walianza kuiba wakati ya Equity ili introduce line za kufanya Equitel line zake sasa za kutumia. So wakati wali introduce hizo laini, ilikuwa mtu anajua hizi ndio laini za Equitel. So ukipigiwa tu unaambiwa hello, hapa ni customer care Equitel, tunakupigia kutoka kwa bank kuhusu mambo ya akaunti yako. Wewe ndio unajiita wewe ndio Maya 01. Unawambia yes. In fact kwanza unakutanga huyo mtu hamjaiongea anything na yeye, na it's a call, a professional call from the office. Hello, inaanza hivyo, alafu anakuchapa introduction. I'm Mr. Josephat Kwatemba from Equity Bank. Oh, unamwambia okay, yes. Anakwambia, am I talking to Mr. Maya 01? Unamwambia yes, of course. Hata kama ilikuwa simu unaangalia, una confirm hii namba. Yes, it's Maya. Anakwambia okay, there's a problem with your Equitel line, eh? Kuna mtu ameregister nayo account, so pesa zako na balance zako ziko katika hali ya kutempa na mtu mwenye amefungua ile account yake ingine ametumia the same number na hii yako, so you can easily lose your money. So what can I do? That's why tumekupigia. Unaona, wanakuambia ndio maana tumekupigia, we inform you to confirm that are we talking to Mr. Maya? So are you Mr. Maya? Yes. Can you confirm your ID? Umeanza. Unasha confirm ID. Okay. Can you confirm your balance? Una confirm ama hata unakuwa mgumu. So wakati umewapea ile ID, wale wanakuambia wacha tukuresetie account yako. Wanakuambia chukua simu yako. Unashika simu kwa mkono, wanakuambia okay, so you'll have to look for two phones. Hii yenye iko na line yako ya Equity iko kwa mkono na hii ingine tutumie kuzungumza. So unakwambia enda kwa Equitel, unaenda kwa Equitel. Ukifanya kwa Equitel inakuletea options hapo kama pa send money, withdraw whatever, get easy loan, sijui whatever hapo. So wanakwambia umewahi chukua loan na hii line yako? Unawaambia bado sijachukua loan. Na by that time ilikuwa ukifungua tu na hiyo line ya Equitel na you can deposit small thing, wanakupea loan. Easy loan ilikuwa very much available. So walikuwa wana download hiyo easy loan. Wakisha download hiyo easy loan, wanakupigia simu wanakuambia sasa wacha tukupee code ya venye una access your loan now through your M-Pesa. So hiyo code yenye wanakupea wanakuambia okay, do like this. Enda kwa M-Pesa. Unaenda kwa M-Pesa, unafinya options. Alafu inakuletea send money, withdraw, sijui what and what, ikiteremka chini hapa. Alafu anakuambia hapo kwa send money wachana.
So you want to withdraw from Equity hiyo loan yenye tumekupea. Can you press withdraw? So unaweka withdraw, alafu inakuletea from agent ama from, kuna option mbili, inakuletea from agent ama from ATM.
ATM.
Alafu wanakwambia finya from ATM, unafinya ATM na wanakwambia finya 5 ngapi? Tano. Sababu ukifinya hapo kwa ATM na kuna pin inakuitisha, alafu anakwambia finya only 5 5 mara ngapi? Mkono nafinya 5 1 2 3 4 5, anakwambia send, then you send, anakwambia finya that okay button mara mbili, unafinya tat tat. So wakati ulifinya ya kwanza hukujua inasema nini, ukafinya ya pili ikaendelea. So ina reflect ile pin yenye inasema you are able to withdraw this amount of money in sijui 5 minutes ama sijui in 3 minutes. Hiyo code ndio wanga ina reflect. Hiyo code ikireflect, yeye naye ametuma mahali hapa inamwambia withdraw all. Kuna jamaa kuna agent hapo, agent akituma itume kwa hiyo agent huyo mtu ana access hiyo account yako. Hiyo hizi loan yenye amechukua kama ni ya 120,000 imekuja huko anasema withdraw all, una withdraw all. Sababu hiyo code ikikaa tu more than 5 minutes tena haiwezi fanya tena nini kazi. Pesa yako imeenda, imejaenda. Pesa yako imeenda,
Imeenda.
Pesa yako imeenda. Na unakuta mfungwa, unaweza kutana na watu kama 10 wenye wana cooperate, they are really cooperating hapa nje, and you can find some money yenye nakufanya uendelee kukaa condemned. So ukijua hiyo unafanya hiyo, na hiyo pia ilikuanga moto, kwa sababu watu wa Equitel nao walikuja wakaanza ku block ma account. Walikuwa na block tu, wakiona tu na hii imetoka hivi na hivi wanazifunga. Transaction ilitoka hapa kwa Equitel ikaenda kwa hii M-Pesa ikaenda kufanyiwa pale, zinafungwa. So line ilikuwa unakuta line zimefungwa, account zimefungwa. Saa zingine kama yako imebatika, unagonga nayo watu mbaya sana kama customer wa Equitel.
So labda before nikukatize, Hizo namba za Equitel si bado mlikuwa mnatumia code kama zile za Safaricom?
Yes. Ya namba za Equitel wakati ilikuja na kodi yake. Ilianza na 079 something sijui.
Then sasa hapo yes ilianza na 6 9 ama 6 kitu kama hiyo.
9. So hiyo kodi yake, so unajua wakati walianza hiyo nini wali advertise. So ukichukua unapewa kodi ya kodi zilianza kupanda hivyo.
Then sasa vile umesema umepigia mtu ukamuita jina yake. So jina mna confirm ama mna guess jina tofauti?
Jina kuna mtu hapo ukisha nini code ukisha dial mtu amekupigia unamsendia something inakupea majina.
Oh.
Huyu jamaa kama ni Frederick Ombati, kama ni John Sanya, inakuletea tu John Sanya.
Huyo sasa huyo mtu mko naye hapo ndani ama wako huko nje sasa?
Ah, huyo mko naye hapo, yeye ana confirm anakuambia hii 00 fulani fulani, hii ni John Sanya. So wewe unachukua because unaongea, unakuta you are really serving the nation. Yaani unahudumia taifa lakini uko ndani. Una serve kama customer lakini uko ndani. That's why niligundua kumbe wafanyikazi wazuri wako ndani na hakuna mtu mwenye ametoka ndani hawezi fanya kazi yoyote ile, sababu pale how to handle customers. Hata mwingine anaweza kukutusi, unamwambia no, usishare pin yako na anybody. Can you check around, uko na nani karibu kabla ufinye pin yako eh. So anakuambia hivyo, na huyo ni agent wa Equitel, alafu anakugonga. Alafu wewe ukienda kwa ma CID ama flying squad umepeleka ripoti, wanaangalia wanaangalia, wanakuta location inachapia tu Kamiti hivi. Sasa kuna siku moja hii kisanga ilikuwa mbaya ya kukwachua tu pale ndani. Jamaa yangu mwingine alikuwa naiba naye, sasa akakuwa ametuma message, alikuwa kama mzungu wa kutoka juu, na akapata madam kutoka Kenya, ambapo huyo madam alikuwa anafanya kwa bank. So imagine someone from the bank, hizo tactics anajua ni za ukweli, ana cooperate. Kwanza ikifika mahali huyo madam alikuwa Mkikuyu, Akifika walimfikisha kwa bank. Sasa huyu jamaa anasema, "I want to send you money, give me my account, your account number." Alimpea account number mapema. By saa 4 alikuwa anapigiwa simu, anaambiwa tumeweka 800,000 kwa akaunti yako na imeonekana hiyo akaunti yako haijachukua pesa kama hiyo. So unapigiwa from the bank, unaambiwa kuna namba unapigiwa nayo 070000. Unaangalia hii namba, unaona hapana, hii ni code ya kutoka mahali. So wanakupigia wanakuambia, "Yeah, we are calling you from the CBK. There is a white man here trying to transact the amount to your account number. Can you confirm with me your account number?" Oh, anakwambia ama are you a little bit busy? Mtu anakwambia, "No, no, no, I can confirm, can confirm. Go on." Naanza hapo sijui whatever whatever whatever, mnamaliza pap. Na saa hiyo huyu jamaa anaongea na watu, lakini kwa mlango pia kuna visugu wetu wanaangalia, kwa sababu kuna makwekwe, kuna makwekwe tu na mainformer wanapeleka tu information nyumba fulani fulani, masaa ya hesabu tu ikipita wanatoanga masimu. Unaona, you should, hauwezi kosa mtu wa kukufanya usiendelee, either ndani ya jela ama hapa nje ama kwa kazi yenye unafanya. You will never lack somebody who is dragging you behind.
Tumalizie hiyo story eh. So huyo madam
So huyo madam si akakubali kupatana na mzungu ampee pesa kwa account. Hapo kwa account wakamwambia sasa, kama hii ni account yako sasa tumeconfirm iko sawa, ina ijai receive such amount of money, so tunakuomba iko na delayment, network iko na delayment, lakini we can boost the network with some amount of money. So nimeambia mzungu kama anaweza kwa hiyo bank kama anaweza boost that amount ya 800, network zake zitaenda haraka, sababu inafaa itume within 24 hours iko imereflect kwa account yako, but akiboost na 40,000 within 3 hours itakuwa kwa account yako. So imekuja kama check instead of 3 days, hii itakuja in 24 hours, but ukiboost na 48,000 within 3 hours hii pesa itakuwa imereflect kwa account yako. Umetuelewa mama? Mama anasema ehe, nimewaelewa. So you need to boost the networks. Hebu ongea na mzungu. So una ule account, ule mtu wa bank umewachana na yeye. Yeye hakuitishi anything. So mzungu naye anakwambia, "Oh darling, what are we going to do? What are we going to do?" Madam anasema okay, they are saying, anamuexplainia the same, alafu unamuuliza, oh, I thought unaweza pata hiyo 48,000 tutume so that nisikae hapa sana. Kwani network za Kenya zinakuanga tofauti sana na zetu majuu, mpaka tena ufanye vitu kama hizo? Ah, sita niweka hapa for 3 hours ama maybe you are not able to afford that 48 k. Anakwambia, "Let me check, just one minute." Just one minute. Aki una smile, una smile, unafurahia one minute eh. Na kana check tu one minute, alafu hata badala kakwambie sijui ati where am I sending, unastukia tu 50,000, hata si 48, 50,000 pap zimeingia. Woi! Hey, huyo mama akatuma 50,000 alafu akakuwa amefanya makosa hapo hapo, wakampigia wakamwambia ilikuwa tutume 48,000 peke yake. Sasa umetuma hii 50 na mzungu ameituma kwa hiyo account iende boost networks, imedouble ile amount yenye tulikuwa tunakupea mama. Ah, sasa instead of 800 imekuja 1.6. Ai, na hii inakaa 24 hours. Ongea na mzungu wako. Okay, mama tena anapewa mzungu. Mzungu anamwambia no. Kwanza anamwambia ongea na mzungu kama atakubali ikuja 1.6. Kama atakubali haina shida. Anaongea na mzungu, mzungu anamwambia, "Oh darling, it's you. I don't have any problem, darling. Money, your money is my money and your problem my problem. Your benefit my there's no problem. Let them tell them the bank manager to access the money to your account. 1.6, I'm coming to see you. There's no problem. Oh, is there any problem?" Madam anasema, "No, there's no problem." Okay, talk to the bank manager. So bank manager amesema hiyo pesa tu wachilie iingie, ama tutafanya aje?
Sasa bank manager anamwambia now ile fee network ile yenye tulikuwa tuna boost nayo network ile ya 48, sasa itabidi utume mara mbili. Juu ulituma 50, sasa tafuta 100 tuweke mara moja iboost in 3 hours. Mama anasema tu, where will I send the money? Unajua wanatumanga pesa M-Pesa limit wakati ulikuwa 120,000. Mtu amekutumia tu two transaction, M-Pesa yake mamwambia iko limit. Utamwambia nini? Aendelee kukutumia. Ushamwambia 100,000 zinatakikana. Kwanza alikutumia 40, sasa hiyo 48 amekutumia tena, sasa tena unataka 100. Ako tayari kukutumia, lakini M-Pesa yake, M-Pesa imefika limit. Baba, hey, ina paka unaanza ku overthink. Hey, una overthink mpaka unasema nitafanyaje, sijui ungefanyaje. Unamwambia afanye nini? Mimi inabidi unamwambia do this, eh? Go to nearby M-Pesa, just give them money and uwaambie wa deposit to this number. Only that. Enda kwa M-Pesa yenye iko karibu, wapee tu hiyo pesa wa deposit kwa hiyo account na details tunapeana. So they deposit pap 100. Sasa huyu mama aanze kungoja 3 hours. Kabla 3 hours iishe tena another step. Huyo mama aliibiwa pale kwa bank, alishtukia tu 1 point something imeenda. Mzungu mara kidogo kidogo ameshikwa na kizunguzungu, amekimbishwa kwa hospitali. Mko wapi? Tuko Thika. Okay, daktari anasema aje? Daktari ndio huyu sasa, si tushamtoa kwa bank, wamesha shift akili yako, tushaambiwa mzungu pia hata hizo mambo zimemchanganya, hajakula kidogo amefaint. Unaongea sana daktari. Daktari ndiye anakuambia kuna mzungu ameletwa hapa amefaint. Let us check on him. Who are you? Ndio unamwambia, oh, I am the wife. Anakuambia, okay, I let you know whatever that is going on. Just give me 5 minutes. So mama anatulia kidogo, aangalie transaction imebaki ngapi kwanza. Tunamtuliza kama 30 minutes. Wajamaa kutuma ngwai, mabangi tu, mabangi. Hakuna kitu kingine unaweza fanya pale kwa jela, ni bangi. Tumane mchele, watu wako wenye mnakaa nao kwa sel pia wakule vizuri. Shida ya sabuni, au watu wako kwa nyumba hawana sababu. Wewe unachukua sabuni unawajazia za kuoga, unachukua matishu unawajazia za kufanya shughuli zao. So wewe ni kutafuta sasa kama kawaida. In fact nilipata pesa mpaka nikaanza kutuma kwa other money huku nje, mpaka naanza kutafuta watu wangu hapa nje, nawauliza, hey, hello, mko vipi? Maanake pia mimi sasa niko on, nishakuwa mjanjesi, Niko paka na mtu wangu wa mkono wa kupoteza simu. Juu simu nayo ukiwa nayo lazima ukuwe na mbebaji. Kama huwezi beba simu, you cannot maintain the phone. Na phone yenyewe simu tu Nokia 1200 ni 15,000. Sasa hii sijui imepanda 15,000. Aje 15,000 nikikuwa nayo hapa si nitashika simu kali sana. Lakini pale ndani 15,000 ni 1280. Nokia 1200. So hiyo simu unaingoja vizuri sana kwa sababu ndio inakufanya unaongea na wazungu. Okay. Hiyo sasa huyo mama aliibiwa hivyo, huyo alikuwa ni ya foreigner.
So ilishaje hiyo story sema after mko hospitali nini na nini?
Huyo mama alimwibia muda mrefu sana kwa sababu kwa hospitali mama aliongea na daktari, daktari akamwambia ni kama amebreathe oxygen yenye iko na sumu. Yaani kuna venye oxygen inaweza kuwa na sumu. Sikuwa najua.
Sasa acha nikuulize, mkipanga hizo vitu kuna mwenye maybe unasema kama
Jela unajua kuna madaktari.
Yeah, naelewa kuna madaktari.
Kuna maloya. Yaani kama ni jela, kwanza watu wenye wanakutanga wamefungwa kifo, hao ni maprofessionals, kwa sababu kama hakuwa anafanya robbery, alikuwa anafanya murder. Either alikuwa anapasua mtu akakufa, akashikwa akaletwa ndani. So pale kuna madaktari bwana, wanakuandikia. Sina kwambia mwenye anakutumia pesa huku nje si fala, sababu hakuna, huwezi niambia ati mtu ni tajiri na ni fala. Maskini hata ukivaa suti na hauna pesa, wewe ni fala kwa sababu umeshindwa kujitoa kwa umaskini. You cannot maintain yourself. So wale watu ni wajanja, lakini kando na ujanja yao wanataka wapate a real like true report.
Oh.
A real like true report. So mzungu mwenye ametoka Lodwar anakujaje kukaa huku? Daktari anamwambia baadaye, venye nimempima kidogo nimegundua alitumia drink, na hiyo drink ilikuwa na poisonous in it na imeenda mpaka imeclot kwa blood. That's why blood is not pumping, ndio maana akafaint. Right. The guy is explaining right. So what is the way forward, doctor? No, I cannot continue checking on him unless this amount is be paid. How much? 160,000 so that I can continue checking on him. Haya. Deposit kama inaweza patikana 50,000 kwanza. Hiyo ni kuangalia kama huyu mama ako sasa ako stable gani, juu unajua hizo ma 20 ma 48 ni kama ma force zinatoka paka imefika pesa mingi. So mama anasema, "Oh, let me check what I can do, then I'll be back on you and then you let me know the location." Nasema yes. Anatumia hiyo pesa daktari ama anatumia hiyo pesa mzungu? Itabidi dokta aseme jina yake pale. Mimi ni sasa kuna hiyo huyo mama, mimi nilikuwa daktari, nikapeana Bilismas hapo Khasakhala, wakafanya nini transaction. Mimi nilikuwa doctor, "Doctor, what is your name?" "Ah, Khasakhala." "Oh, Khasakhala, what do you see the problem?" "Ah, this and this is the problem, this and this is the problem." Oh, sasa wakati alituma zile pesa za deposit, yeye alisema anaweza pata 70. Alafu nikamwambia wacha mimi I continue kwa sababu kitu ya maana ni maisha. Pesa utalipa baadaye, kitu ya maana ni maisha.
Maisha, yeah.
Nikachukua daktari huyo mzungu alikuwa mgonjwa hapo, nikamdunga shindano na kidogo venye alilemewa, madam akakuwa anasisitiza kama inaweza kuja na balance. Sasa tukamwambia madam, hata tumeweka mzungu kwa ndege kama amezidiwa sana, Amref amepelekwa Uganda for further treatment. Further treatment. So Uganda hospitali ziko pale.
No, swali yangu ni naona vile mnafikiria, si mtu wa kawaida anafikiria hivyo. Seme kwa pale, seme kwa tukianza pale kwa bank, kama limit imejaa, enda deposit, kuja hapa, oh, nataka kuja in person, mwambie ashaenda Uganda. So kuna msee kuna hizo ideas kwa hiyo room ama zinakuja tu naturally?
Sasa kuna msee hizo ideas mimi hata nikizifanya nilikuwa nafanya naitisha pesa, pesa inatumwa 250,000 kama tukiwa Uganda, na nikakuwa doctor Batambuze. So yeye alikuwa tu hizo laini ziko, yaani ukikuwa Dr. Khasakhala hiyo iko. Sasa from Dr. Khasakhala tukaenda kwa Dr. Batambuze. Sasa wapi?
Uganda.
Buganda. Sasa Buganda lazima uongee kama Baganda. Sasa ya pale ni Dr. Batambuze. Ah, yes. What is it, madam? Oh, no, we don't do that here in Uganda. No, I cannot give you and I don't know you. Who are you? Okay, the information of this sick person, I cannot displace it outside. Hold on. You talk to Dr. Khasakhala. Dr. Khasakhala, Dr. Khasakhala take. Ya mimi. Yes, madam. No, nilikuwa naambia daktari naweza fanya aje hata mimi. Nikamwambia acha tutakwambia venye Dr. Batambuze atasema. So wakaniambia hawaezi operate huyu mzungu wamfanyie surgery kwa vein kwa sababu walisema imeclot damu, so lazima mfanyie surgery na they need somebody who is next of kin. So me being a doctor si next of kin, so nikaambiwa, "Madam, you will have to travel. They want next of kin." How long can you take from there to Uganda and Jinja, nini, Kampala?
Kampala, Uganda.
You can take a plane, you just do a plane because anataka asipomshughulikia saa hizi anaenda, tutangoja ule wa kesho. So I don't know what we can do. And another issue, no, on deposit. Sasa kumbe pesa ya Uganda ni mingi. Baba, nikamwambia on deposit of paying kwa Dr. Batambuze, you need 1,822,000.
Hiyo ni around
1 million. Huyo mama akasema, "Ai, no, no, hey." Panic. Panic. Yes. That is Ugandan currency.
Oh yeah, oh madam akarudi chini. Oh, Ugandan currency, yeah. So I don't know Kenya currency, how much is that? Wana estimate kama 400 and something pale. 400 and something pale.
So akarudi kwa Dr. Khasakhala.
Dr. Khasakhala nikamwambia, bwana, mimi sasa this is Ugandan currency. Maybe tutaingilia katikati. Nikamwambia madam, me I will assist you as a doctor mwenye nilikuwa namshughulikia, sababu anataka 400 and around 80 something k, you do this, wacha tafuta 300, hiyo ingine mimi nitasimamia kama daktari, just 300, hiyo ingine nitasimamia kama daktari. Madam akaona, "Ai, huyu daktari ni mzuri sana bwana, kama anaweza tusaidia hivyo na imagine ni daktari and then nikuja na Mkenya sasa, nikuja na mzungu," because madam is eagerly waiting to see this white guy. The same same kulikuwa na watu wenye wako eagerly waiting to see white woman and na hakuna white woman, kwanza ni black prisoner. Na hata si mtu huru, ni mfungwa mwenye mweusi na amefungwa kwanza maisha. So madam aka cooperate, aka struggle mpaka akatuma hiyo 300. Bas, ikabidi mimi nijazie yenye nilikuwa nimesema tulete mzungu Kenya. Hapo kwa kuleta tu mzungu Kenya, hapo tena kuna shida, hapo tena kuna shida. Sasa tena hapo ndio kuna mambo yenye inakuwa ngumu. Interpol police wameintervene na hakuwa na document. Interpol officers, wewe unajua Interpol officers? Interpol police ni wenye wanalinda mipaka. Sasa huyu amefikaje Uganda na documents zake za kutravel tena kuna Interpol tena wametushika. Wametushika, mimi nimelipa yenye ninaweza lipa, mimi sasa nataka kujiendea. Unaona? Inafika mahali yani mnaachia huyo mtu mahali penye anajiuliza huyu mzungu ni kweli alikufianga tu Uganda? Alirudinge majuu huyu mzungu ama aliendanga wapi?
Sasa tuseme mwisho wa hiyo nini ilikuwa mmemuosha kama pesa ngapi? One point.
Walikuwa wamekanyaga mpaka one point. Hapo sasa ilikuwa tu sisi ni watu wa mwisho mwisho, tunakula mkia, tunakula juu walianza kumkulia kwa mafuta. Kwa mafuta huyo mama alikuwa ni mtu anaendesha magari, anajua. Range Rover Sport iko na tank mbili. Wenye wanajua inakula around 48 ndio ijae zote. Nding ndio ijae. Mwingine kama ni ile tank ndogo ni 24,000. Sasa ukimuitisha pesa anajua unamuitisha nini. Hapo kwa piston hapo ndio walimgonga madam ana cooperate. Madam akaingia paka DCI office. Si ni madam ako na do. Akaingia mpaka DCI office. Akapea ripoti. DCI wakaangalia ile ripoti wakamwambia, madam, do you know unaibiwa? Madam akasema, how? Mimi nitaibiwa aje? So tukama DCI wakamwambia, acha tu track. Hebu try to call that husband of yours. Anapiga. Husband alikuwa Naivasha. Husband anamwambia hello. Anamwambia, hello darling. Oh, how are things there? Na kumbe ako kwa ma DCI. DCI anachukua tu simu hapo. Wewe unajua bwana venye mmefanya wewe madam. Nyinyi mmeibia madam pesa mingi sana. Na wewe unajua tu unakula mururu hapo na maragwe, wewe ni mfungwa. Si imetosha? We will come there. Wewe na wewe ni mfungwa wewe bwana. Sasa ai, ule jamaa amekwama tu. Hello honey, who is this? Who is this? Na jamaa anasema hapo, huyo DCI anajaribu anamwambia hapo, nonsense, you are a thief. Wewe ni mfungwa bwana, wewe ni Njoroge. Wewe ni Njoroge. Madam, kuja uone signal mahali inalia. Tulisikia tu signal mahali inalia. Tukajua kwa DCI office. Hii signal ni ya wapi? Hii si Naivasha, inawaka green. Woi, tulienda wateja. Immediately wateja ndang. Huyo jamaa akasema mimi simu yangu siwezi zima. Akaweka kwa elevator ile line yake, bado anaongea tu na madam. Madam anamwambia, bado anaambia madam, madam, so you don't trust me, then you are taking me to police officers. When they'll find that I'm a foreigner, you want me to be in prison in Kenya? Oh my dear. Madam tena anaanza kumwambia sorry, you know, They are saying that you are a thief. How? How can I come from Canada to come and steal from you? Am I not sending you the money? Eh? Okay. If you don't, you are not the one who is calling me a thief, sent me around 20,000. Okay, I'm sending. Mama tena anatuma 20,000. Eh, DCI anasema pale, mama hawa ni wafungwa bwana. Mama hawa ni watu wanakula mururu hawa. Sikio la kufa, lisikii dawa.
Hata time anaenda kwa DCI ni ile mshaacha mgonjwa Uganda ama hiyo party
Ni kama sasa yeye akienda kwa DCI hata ni kama mtu alimpea idea. Sababu unajua when you are ukisaidia mtu itafika mahali utaanza kuambia rafiki yako wa karibu. Unajua kuna mtu wangu kwa hivi na hivi na hivi namsaidia.
Namsaidia.
Eh. So huyo mtu naye akiangalia mara mbili tatu, unatumanga tu unatumanga tu, anakuja anakuambia, eh, na umeangalia kwa kitu kama ni ukweli ama ni uongo.
Oh.
So yeye kuangalia kuta kumbe ni ma DCI wanamwambia ni uongo. So ma DCI nakwambia what happened, ma DCI walikuja Naivasha. Bwana, tulitandikwa search. Ilikuwa search ingine ya kuenda na kila kitu ufu, plus transfer plus everything. Tulienda watu, tulienda transfer mingi sana za nyuma mali, na unajua wakikuja kwa prison hawawezi ingia ndani. Prison is the only place unafaa uingie na file. File kama wewe si officer, wewe unafaa uingie na file. File isomwe uingie ndani. Kama kuna maafisa tujue ni maafisa saba wako kwa hii na hawa wafungwa. Wewe kama unataka kuleta msaada, ndio unasikia wakati wenye wanapelekanga msaada kwa jela, au watu wanaendanga kama wamejiandikisha majina, waende wapigwe search thorough, wawekwe mark, wajulikane, wawekwe mark. Eh, mark. Unawekwa mark mahali penye iwezi futika. So hesabu ikiharibika, wanaanza kutoa watu na mark. Kama wewe ulikuwa raia uliingia bila mark, utakaa kama mfungwa mpaka penye watatafuta faili yako ikosekane, ndio wakuachilie. Search ilipigwa pale, tukaenda wengine transfer, tukaleta wengine hapa Kamiti, wengine wakasonga mbele mbele, wengine wakaenda Kisumu. Ndio hiyo ngori mama ikatulia.
Hiyo search ilipigwa block zote ama hiyo block yenye mlikuwa mnasema ya nini?
Ya condemn.
Ya condemn.
Yeah, inaanza ghorofa inaanza ground first, second, huko third, yote wanapigwa, wanachukua the whole hiyo masaa ya kuanzia saa 11 asubuhi, saa 12 wanamaliza saa 4. Eh, wakimaliza hivi ndio mnaletewa uji. Vitu zimechanganishwa, manguo zimeharibiwa, yani hata ukianza unaangalia hivyo unasema yenyewe kweli nilifungwa, na unatengeneza tu bado vitu zako, unafunga pale, unarudisha pale, uendelee mbele na maisha. So hiyo ilikuwa hiyo ya kukwachua. Kuna hii ya Safaricom, mtu anakutumia message, ana edit message anakutumia 4800 confirm you have received. Yani ni vitu tu za akili, brain. Akikutumia anakwambia, anakufatisha na simu. Hello, habari yako? Eh, poa sana. Bwana, kuna pesa nilikuwa natumia mtoto ameumwa na nyoka. Nilikuwa natuma kwa nini ya daktari. Ni kama imelete ni wrong number. So unirudishie tafadhali. Unamwambia, unaangalia hivyo unakuta umeona hiyo message? Eh, nimeona. So wewe kama ni Msamaria mwema, what will you do?
Unarudisha.
Kama wewe ni Msamaria mwema unarudisha simu normal. Unaenda kwa M-Pesa, unaenda kwa Send Money, unakopi ile namba, unamtumia mtu unakaa unasikia tu 4800. Kuna watu honest hapa nje. Anakurudishia pesa yako. Yeye anabaki na hewa. Anakurudishia 4800. Eh, yaani yule mwenye anakosanga tu, mwenye anagunduanga baadaye ni yule mwenye ako na 3000 kwa M-Pesa yake na ako na roho mzuri kukurudishia pesa yako. So wakati anakurudishia 4800 inamwambia don't have enough money to send.
Oh, ndio nakumbuka we. Anarudisha hewa.
Ndio sasa anakumbuka, kwani sina pesa? Sasa ile 3K yangu plus 4K ya huyu jamaa si inafaa ikuwe pesa fulani? Ndio unaangalia unakuta ule mtu amekutumia hewa. So hiyo ni ama amateur. Umefika huko, umefanya kesi, umefungwa, alafu amekuta wewe uwezi ongea kizungu, kizungu na kutoka hizo ndio unaambiwa anza nazo, otherwise utapigwa maji. So ukitaka usipigwe maji ujitume, either uchukue bangi uanze kuziuza, na hiyo bangi ukiuza wewe ndio unaiweka.
Search ikikuja, wewe ubaki na hiyo bangi. Search ipite, make sure search imepita, lakini bangi search ikipita, nione bangi yenye nilikununulia uuze uko nayo.
Na ikienda na search?
Haiwezi enda na search. Ikienda na search, wewe hujui kuweka. Hey, watu wanaenda vitu wanaweka vitu kwenye boot. Watu, mtu anakuambia bwana, sisi ni kama gari, sisi ni kama gari. Kuna siku moja nilienda kotini nikachukua roster Eldoret, roster packet moja. Hizo hizo roster jamaa anazimeza, ufu, anafunga tu hizo roster hivi anameza, anafunga roster anameza, anameza. Alafu sasa akifika pale yeye haongei sana, wanampiga tu search yake, akishafika kwa block ndio utajua yeye ni millionaire. Yeye akifika kwa block sasa unaambiwa no risk no gain, alafu sasa kuna kurisk kwingine. Sasa unaangalia hivi unasema hey, mtoto wa kiume haya pia ananipata mimi, sababu pale ndani ile njaa yenye nakusukuma, hakuna mtu anakuletea viatu, hakuna mtu anakuletea sabuni, hakuna mtu anakuletea tishu. Unaenda kwa choo unakata kama ng'ombe. Hizo vitu ndio zinakuamsha kwa usingizi kama mfungwa, na zinakuondoa kwenye huruma ya kuhurumia mtu mwenye uoni. Inabidi unamwambia nirudishie pesa mama, ni kuna mtoto wangu ameumwa na nyoka. Umeona hiyo pesa eh? Rudisha tu 4,000 baki na 800 mama. Mama anakwambia sawa, mtoto yangu. Mama amesave pesa yake kama ka 10,000, anakutumia yako hiyo 4,000. Wewe ikiingia unatoa, wewe ikiingia, lakini hiyo ni mvua yenye inanyesha once in a while. Sasa kuna hiyo yenye unapigiwa simu, wanakutumia message, wanakuambia kwamba wewe ni baadhi ya mshindi wetu, tunasherehekea miaka 20 kama Safaricom. Si wewe uko na namba ya Safaricom? Message kama hiyo ikikuja, imekuja na 0700 ama imekuja na code number. So tunakusherehekea wewe kama Safaricom, mteja wetu mpendwa, tunakuzawadi. Zawadi zinaweza kuandikwa hapo, credit 5000, pikipiki iko hapo. So na kuna kitu yenye unafaa ufanye ndio uapply hiyo ushindi yako. Okay, wanakupigia wanakwambia wewe ni bwana fulani fulani eh. Okay, hapa ni Safaricom customer care. Sisi tunasherekea miaka 20 ya sisi kuwa kama Safaricom customer care na tumeweza kukuzawadi. Umekuwa mmojawapo ya washindi, umeweza kusawadiwa 100,000. Hebu piga makofi. Unapiga makofi, jamaa anajua yeye nimepata mteja. Alafu anakwambia so, nimekupigia sijui kama umeona hiyo message kwa simu yako ya pesa. Wale kuna wajanja anakwambia nimeona, lakini haija reflect kwa balance. Unamwambia that's why tunakupigia, ndio maana tunakupigia mteja wetu mpendwa. So sisi kama Safaricom tumekupa 100,000. Ukitoa tax KRA ya hiyo 100,000, 10% yake ni 10,000. So zinafaa ziingie kwa akaunti yako, ziingie zikiingia plus hii 100 ikiingia inafaa isome 110,000. So you must have at least 10,000 in your account ndio nikuambie venye utaactivate hiyo 100 ikuja kwa akaunti yako na itakuja ikiwa 100 sasa. Uko na shilingi ngapi balance yako ndugu? Nakwambia ah, mimi niko na 4000 peke yake. Haya, tafuta ikifika 10,000 alafu utanipigia. Sawa sawa. Juu ametumia watu wengi message. Anashika tena mwingine. Hello ndugu. Oh, dada. Yes. Ni Mr. Kwatemba. Safaricom Customer Care Desk. Yes. Umeweza kusawadiwa. Wewe ni mmojawapo ya washindi wetu wenye wameweza kusawadiwa kwa kukuwa na Safaricom muda huu wote wa miaka 20. Wewe ni mmojawapo. Nikumbushe jina lako, unasema jina na kuandika tena chini. Wacha ninakili stakabadhi zako zote chini kwa sababu umeweza kujishindia taslim pikipiki, na hiyo pikipiki tunakupea in terms of money. So tunataka iingie kwa simu yako hapo mahali umekaa. Umekaa wapi? Tafuta simu nyingine, alafu tu flash tukwambie jinsi gani utaactivate hii pesa kwa line yako. Ndugu bwana, ulikuwa umekaa hapa nje umesave save elfu yako 10, unakuta kitu kama hiyo, unaangalia Unaona, na Safaricom mwenyewe nimeitumia muda mrefu. Lazima nikuwe nimechukuliwa raundi hii. So unachukua ile simu yako, unawapigia, anakuambia okay, nikupigia kwa hii, ni fulani fulani, kata. Hawezi kubali wewe ndio unapiga vipi? Wewe unapiga aje? Alafu anakupigia anakuambia okay, umepata simu nyingine, sawa sawa. Anakuambia umeona hiyo pesa yenye imeingia kwa akaunti yako, inatumwa na kodi ya CBK, inaleta paka balance ya mamilioni ya hapa chini. So wanakuambia tunapea wewe na wengine, ndio watu wanazawadiwa, lakini una activate hii pesa kwa M-Pesa yako ndio iingie. Kama Safaricom tunakuactivatia, enda kwa M-Pesa, enda kwa withdraw, unaenda hapo kwa ATM, wanakuambia hapo, haya finya. Ukifinya inakwambia sijui send, sijui withdraw, sijui wanakuambia nini na nini, wanakuambia hebu weka send, unafinya hiyo send, wanakuambia weka 55555, unaweka 55556, wanakuambia okay, finya hiyo okay mara mbili tatu, 1 2 3, ufuatanishe. Ukifuatanisha kama ulikuwa na 10K, wanakuambia finya hash 04 hash green button, hash 04 hash green button, umelock messages from entering your phone. Alafu anakuambia hebu rudisha simu normal. Unarudisha simu normal. Unaona message gani imekuja hapo? Unamwambia sijaona message. Anakuambia sawa. Kumbe yeye pia the same same ile code ishampea, ana withdraw. Anakuambia wacha tuanze tena. Kumbe venye ameangalia hapo sasa, anataka akuzubaishe hiyo code juu ametoa pesa. Sasa anataka wa access nayo tena mambo za loan, waingie kwa M-Shwari. Watakuibia pale kwa M-Shwari ukifikiria umeshinda. Unless upate wenye wako na huruma, watakufinyisha tena uunlock, uanze kuona messages. So Safaricom ndio watakuunlockia, watakwambia wewe umeshaporwa. Yaani wanakwambia kama umeshaporwa Safaricom, sababu wewe wakati walikuwa wanakupora ulikuwa unafikiria ni wao, si wao. Unapigiwa mpaka na wanawake. Hello, naitwa Madam Grace. Yeah, calling from Safaricom customer care. Yeah, naongea na Sam wa Mayai? Ambia yes, ni Sam wa Mayai. Okay. Yes, hii line yako umetumia kwa muda wa miaka mingapi? Mwambia nimetumia kwa muda wa miaka fulani fulani. Oh, umeweza kupewa bonus ya 79,000 hapo kwa simu yako. Umeiona? Sema hapana. Hebu iangalie alafu nipigie. Tayari hiyo code, hiyo line ya U. Kuna line ilikuanga ya U. Hiyo line ya U ilikuanga inaanza 08, sijui 08000. Hiyo line ya U ukituma nayo message inakuja kama code. Hiyo ni ya kutuma tu message. Watu walikuwa wanasomanga hizo messages, mtu anaona hii ni code ya Safaricom. So ukidungiwa, hello, unaambiwa Safaricom customer care. Tuko kwa desk, tunataka kudeal na mtu mwenye anaitwa Grace Nabwire. Wewe umetumia Safaricom yetu kwa miaka mingapi? Unaona? Wanakutumia message kama mwenye amekupea pesa, alafu wanakwambia you have to raise some amount in your M-Pesa ndio hii pesa ikuwe active kwa your M-Pesa. So unaweza mwambia, na hiyo pesa yenye inafaa nikuwe nayo si mupunguze kwa ile. Wanakwambia we don't do that. So kama kuna mwenye alisema ako na 4000 anaenda kujaza, akapiga baadaye akasema, bwana, sijajaza, nimeshindwa mahali nitapata hiyo 6000 ndio ni access hiyo 100,000. So utamwambia aje? Huyo ameshindwa, ako tayari na 4K, lakini inafaa ajaze ifike 6 ndio sasa ile 100 ikam. Sasa ile 6 ndio ikuwe 10 na ako na 4, utamwambia nini? Nasikia jamaa anakwambia, wewe hatutakusaidia, wewe kaa kando. Lakini mwingine mjanja alikuwa anasema, fanya hivi, wacha basi niongee na wenye wanapeana hizo zawadi kama wanaweza kukupea 40,000, kwa sababu hiyo 4K ni percentage ya 40. Hapo si nitakuwa nimekusaidia? Jamaa anasema, yeah, yes, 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 yes. Ah, sawa, acha niongee naye. Ana handle watu wakubwa wakubwa, pesa kubwa kubwa, hata anasahau ile. Mpaka tena ule jamaa anapiga. Ambi, oh, hey, yeah, in fact wamekubali. Hebu access hiyo ya 4000 yako, hiyo 4000 tena inarambwa. Baba, unaanza kupiga, unaanza kusema Safaricom ameniibia, Walikuwa wanasema ni Safaricom customer care, na namba Safaricom unaijua.
So nikuulize pale, hiyo code umesema 555 ni code ambao
Ni code yenye ni genuine ya kutoa nayo pesa. Yaani hiyo inakuonesha venye unaweza, hiyo inakwanga kutolea code yenye inakuanga umetumia wakati hujui pin. So inakutolea pesa, inakupea pin yenye unaweza tumia kutoa pesa within few minutes.
5 minutes, yeah.
Less than 5 minutes unaweza toa pesa na utoe na hiyo pin.
Ehe, na kuna wana message ambao unasikia, "Oh, mimi ni Madam Susan nimetuma container pale Tanzania." Hizo bado ni za
Hizo sasa ni za hao jamaa wa nini, Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani, Kizungu ni kidogo inawachanganya sababu, na kuna jamaa aliiba, aliuza meli akiwa tu hapa Kamiti, aliuza meli sijui 400 million na ilibidi aachiliwe kwa sababu hizo pesa ziko kwa account, na hakuuzia ati Mkenya, bado alichapa tu mtu kutoka nje. So hizo za container anakutumia message anakuambia hello, inakuwa kwanza ni message. Hiyo message anakuambianga ni kama yenye ana address secretary wake, "Hello Madam Susan." So that is her secretary, si wewe. So "Hello Madam Susan, check code," anaandika tu namba hapo in bracket bla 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 bla, anazileta container fit container 10, confirm, I'm on my way coming, tutaongea. So wewe unaona in fact anasema I have sent you 450,000 to confirm the container. Wewe unampigia unamwambia hapana, huyu ni Susan, mimi sio Susan ulikuwa unasema. Oh, anakuambia oh, si Susan. Oh. Okay, I'm sorry. So hiyo message yangu umeifanyaje? Tafadhali delete hiyo message. Nitakutumia, I will send you something. Ah, nitakutumia. We delete tu hiyo message.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.